Na maafisa wa kliniki wamesisitiza kuwa mgomo wao ulioingia siku ya 9 hii leo utaendelea hadi pale matakwa yao yatakaposikilizwa. Mwenyekiti wa muungano huo wa maafisa wa kliniki nchini, Peterson Wachira, akizungumza baada ya kukutana na maafisa wa serikali ya Makueni, amesema makubaliano yao na serikali hayajatimizwa na wanataka yatekelezwe kabla ya kurudi kazini. Kati ya masuala walioibua ni pamoja na kupandishwa vyeo kwa maafisa hao, kuongezwa mishahara na kusawazishwa kwa maafisa wote wa kliniki wanaohudumu katika idara mbalimbali. Aidha, pia wanalalamikia kutopewa nafasi kwenye bima ya afya, wakiwataka wasimamizi wa SHA wafurushwe.
Huu mgomo ambao tumeingia siku ya 9 leo ni kwa sababu mwaka jana tuliweza kuingia katika makubaliano ya kurejea kazini ama return to work agreement ambayo iliweza kuitishwa na koti, na wakati tulimaliza tulienda tukaisajili kotini na koti ikaitoa kama directive ya koti. Kwa hivyo kila saa hii tunapigania si mambo ya maongezi, ni implementation, ni kuweza kutekeleza yale makubaliano, kwa sababu tulishaongea tukakubaliana na kaunti zote, tukakubaliana na serikali kuu, na mambo ambayo yanabakia sasa, kwa sababu kama career guidelines tuliweza kupewa na zimeenda kwa kaunti zote, na sasa iko kwa mpangilio wa kuhakikisha ya kwamba inafanya kazi.
But somehow this must be a serious discussion that has to be discussed in every single county, national government, and Africa at large. So we've discussed the issues. I know that there's a lot of fears, but somehow the county government of Makueni is looking at ways on how do we handle the crisis, because we cannot allow our people, the people of Makueni, to suffer when this program comes.
Onyo limetolewa kwa wana